Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mwelekeo wa serikali kwa sasa na kuhakikisha kuwa kazi zinafanyika kwa kuzingatia utu. Sekta ya ardhi tupo mstari wa mbele kuhakikisha kuwa kauli mbiu hii ya serikali ya awamu ya sita inatekelezwa ipasavyo na kwa vitendo. Maelekezo yangu kwa watumishi wa Wizara ya Ardhi ni kufanya kazi hii kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu ili zoezi hili liwe la mafanikio na lisiwe chanzo tena cha kuzua migogoro mingine. Kwa hiyo umakini na uadilifu unatakiwa ili maamuzi yanayofanyika hapa yawe ndio mwisho. Mtu akishapata hiyo hati yake tena isiwe tena anaanza kutiliwa shaka na mwingine, mwingine adai hiki mara kile, na waagiza kwamba wahakikishe kwamba wanazingatia kanuni zote za uadilifu na uweledi wa hali ya juu kwa kuangalia kanuni, sheria zote, miongozo yote, ili isiwe tena chanzo cha migogoro. Na hii ni falsafa ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta furaha kwa wananchi. Mimi naamini ukipata hati yako ambayo haina mgogoro, wewe unafurahi jamaa. Tutawacha na furaha na tabasamu. Sasa hiyo na sisi ndio furaha yetu. Na hiyo ndio Mheshimiwa Rais alituelekeza tuhakikishe kwamba tunawaweka wananchi katika mazingira ya furaha. Unapotaka kujenga unaongea na wataalamu wanakuelekeza kabisa. Sasa kuna mambo mengine hata ya upepo unatokea wapi, jua unatokea wapi, watakusaidia. Ongeeni na wataalamu wetu, watawaambia hii nyumba yako ielekeze huku.
Kuwa na ardhi unasema mimi namiliki hapa, haitoshi, haitoshi. Lakini unapopata hati yako unakuwa na uhakika kwamba wewe ni mmiliki halali wa hilo eneo. Hamna mtu mwingine yote anaweza akaja juu ya, kama ambavyo inajitokeza mtu mwingine anakuja anavamia, lakini wewe ukiwa na hati yako miliki ile inakupa uhakika wa hiyo mali ambayo unayo.
Zoezi hili ni endelevu na tunawaomba wananchi waendelee kujitokeza. Tumepanga tumalize zoezi hili katika kata hii tarehe 30. Tulikuwa tumeweka wiki moja, lakini kutokana na changamoto na wingi wa wananchi, toka tarehe 17 mpaka leo tumeshawahudumia wananchi zaidi ya 1600 na tumeshatoa hati miliki 500 zaidi ya 503 mpaka jana. Lengo letu ni kufikia wananchi 10,984 ambao viwanja vyao tayari vimeshapimwa.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.